Umechukua nguo mbili nini? Ndio umefua mwenyewe.
Wewe tena ushaanza. Kwa hizo mbili ndogo.
Nguo nyingine zote umeziacha ndani.
Hizi ndogo kwanza nazofua kujidamsha asubuhi mtoto wa kike hizi ndogo.
Ndani.
Ushakucha tena unavyopenda maneno.
Nimeachiwa nyumba ya ulisi mwenyewe nikasema niwahi kuoa. Kusudi niweze kusaidiwa vikazi vidogo vidogo hivi. Mwanamke unadamka unafua nguo mbili?
Kwani hizi nilizotoa ndogo?
Ah, mke gani mvivu mvivu kaa toroli bovu rafiki yangu.
Yaani mwanaume unagubu wewe.
Kujidamsha mwenyewe kuniacha kitandani saa 11, oh, naenda kufanya kazi, kazi zenyewe ndo hizo, si bora ungeendelea kulala tu na mimi tuamke wote sasa hivi.
Na ningeziacha ungesema nafua hapa unasema sijui ukoje wewe.
Ah, ah. Nikadhani nitakuta maji ya kuoga mwenyewe nikaoge.
Hebu niachege mimi.
Nitulie zangu huko. Mambo yaende.
Niachege.
Mvivu kama nini.
Niachege, kazi nafanya si ndogo hapa.
Huyo sasa. Kulipa kodi alipi? Hapo wachawi washakuchukua. Wameenda kukuchimbisha mashimo huko, wamekulimisha. Umeamka umechoka. Kambwa mzee.
Mwenye nyumba bwana.
Ah. Na bado kitambi unacho. Yaani hapo bado. Atakuchukua tena wakuchoshe kajibwa koko.
Nishamwambiaga mimi hicho kigodoro chako ubadilishe, na zile chaga zilizoharibika haribika ubadilishe, lakini huelewi sijui kwa nini. Si mtu wa kweli.
Endelea. Sasa unaniangalia.